Mambo ni mengi kweli kweli. Dirisha dogo la usajili na mambo yake mengi. Mbukuzi wa soka amekuwa akitupa update nyingi kweli kweli na zimekuwa zinakwenda vile vile. Kwa hiyo ndugu yangu Hamis Kabwe.
Ah, kwema kaka.
Uko vizuri kaka?
Freshi.
Tumekuja kupata madini ubongoni.
Madini ubongoni lakini pia madini mfukoni utayapata sehemu nyingine sasa. Madini mfukoni utayapata sehemu nyingine kaka.
Hapa madini ubongoni.
Ubongoni, madini ubongoni.
Mbukuzi wa soka bwana, tumepata tetesi ya kwamba Elie Mpanzu anataka kuondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha hili dogo. Fadlu Davids anamhitaji. Lakini pia wapinzani wao Young Africans wanasema pia wanamhitaji. Tukasema isiwe shaka tumfuate Mbukuzi tuzungumze naye. Kuna ukweli kiasi gani katika hili Hamisi Kabwe?
Kwanza Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri ambaye kila timu ingetamani kuwa naye. Ingetamani kumpata. Kwa hiyo tetesi za kwamba anatakiwa na klabu fulani, anatakiwa na klabu fulani, hizo haziwezi kukosekana. Simula vizuri eh? Na kwa watu ambao tumekuwa tukichimba na kudadavua masuala ya usajili, mimi baada ya kusikia hizo tetesi ilibidi nifuatilie, nichimbe ndani kujua kwamba kinachozungumzwa ni kweli ama ni uongo. Ukweli ni kwamba Mpanzu ni lulu sokoni. Ni lulu sokoni. Anahitajika kweli. Na ukweli ni kwamba Raja Casablanca, pendekezo alilotoa Fadlu Davids la kumhitaji Elie Mpanzu Kibisawala sio la kubumbabumba, ni la ukweli. Anamhitaji. Sio yeye tu, hata Musa Balakonte pia wa Young Africans na yeye pia anafanya nini? Anahitajika na Fadlu Davids. Kwa sababu ikumbukwe Fadlu aliwahi kufanya kazi na Mpanzu na ndio alikuwa starman wake. Umeona eh? Alikuwa anamtegemea sana. Kwa hiyo kama alishawahi kufanya naye kazi na anafahamu uwezo wake, obviously popote atakapoenda lazima tu atafanya nini? Atamhitaji. Kwa hiyo mimi hilo alinishangazi. Simula vizuri, hilo alinishangazi. Lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, Elie Mpanzu Kibisawala ana matatizo yake binafsi ambayo nikiyataja hapa itakuwa sio vizuri. Kapata tatizo ambalo limemfanya akakosekana kwenye mechi ya jana. Sio issue ya kuondoka Simba. Elie Mpanzu Kibisawala hajakosekana kwenye mechi ya jana kwa sababu ya issue ya kutaka kuondoka wapi? Simba. Kuna matatizo ya nje ya kwake binafsi yanahusu familia yake ambayo yamemfanya Elie Mpanzu Kibisawala kukosekana hapo jana. Simula vizuri. Lakini kama mchezaji mzuri, mchezaji bora, mwenye ndoto kubwa za kufanya vizuri kwenye level kubwa, ikija ofa kutoka labda Morocco, Misri, mchezaji wa namna hiyo hawezi kuikataa. Uongo kweli? Mpanzu alienda kufanya trial Ubelgiji. Alienda kufanya trial Ubelgiji kabla ya kuja Simba.
Kabla kuja Simba.
Hiyo tu inakuonyesha kwamba matamanio yake yeye ni kufanya vizuri na kutoboa nje ya hapa Afrika. Kwa hiyo akisikia ofa inakuja kutoka Morocco hawezi kukataa. Subira vizuri eh? Ukweli ni kwamba ofa mara ya kwanza ilikujaga, ilivyokuja ofa Simba wakaipiga chini. Sasa hivi ofa tena imekuja, Simba wamefanya nini? Wameipiga chini. Kitu ambacho Mpanzu anaona kama mbona kama fursa inakuja alafu inataka kuondoka.
Simba wamepiga chini.
Wamepiga chini ofa. Imekuja ofa wameipiga chini. Sasa Mpanzu yeye anafikiria, ofa ya kwanza ilikuja tu akapiga chini akakubali fresh. Ofa ya pili inakuja mnaipiga chini. Kiwango chenyewe ukiangalia sometimes ni cha kupanda na kushuka, kwa sababu anachokiangalia sasa hivi thamani yake ni kubwa. Kiwango kikishashuka thamani yake itakuweje? Si umeelewa vizuri? Kwa hata sokoni kidogo kuuzikana itakuwa ni issue. Kwa hiyo anaona huu ndio wakati wake sahihi wa kufanya nini? Wa kuomba kuondoka Simba. Kama kuna ofa nzuri imekuja Simba haikubali, afanye nini? Aondoke, kitu ambacho kwangu mimi siwezi kumlaumu kama mchezaji kwa sababu yale ni maisha yake. Sijui umeelewa vizuri. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba Maombi ya kutaka kuondoka Simba Sports Club. Na ikumbukwe wachezaji wengi wanacheza kwenye hivi vilabu huwa hawasajiliwi moja kwa moja na klabu, wanasajiliwa na mabwenyenye. Kwa tetesi nilizokuwa nazo mimi, mtu ambaye alimsajili Elie Mpanzu Kibisawala anajua mchoro mzima wa Elie Mpanzu Kibisawala kutakiwa na Elie Mpanzu Kibisawala kuomba kuondoka kwenye klabu ya Simba. Tetesi nilizokuwa nazo mimi, mtu ambaye alifanya mchakato wa kumsajili nani? Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa tetesi za Mpanzu kuomba kuondoka, tetesi za Mpanzu kutakiwa na klabu tofauti tofauti ikiwemo Young Africans, ni za kweli.
Afrika si wanamhitaji wewe?
Yanga kwa nini wasimtaje wakati Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri? Kwani Yanga washachukua wachezaji wangapi kutoka Simba? Yanga sio wamemchukua Chama hapa. Hivyo hivyo Chama anaenda Yanga na Yanga wasema hatumtaki, kumbe wanamtaka. Nyuma ya kapeti wanaongea naye, wanamtaka. Wakamchukua. Uongo kweli? Young Africans hawajaanza juzi wala jana. Waliwahi kumchukua Emmanuel Okwi. Young Africans waliwahi kumchukua Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Young Africans waliwahi kumchukua Jonas Mkude. Kwa nini Young Africans wasimtake Elie Mpanzu Kibisawala?
Kila anachokisema Ally Kamwe kwamba wana mchezaji wao yuko pale, huenda ikawa kina uhalisia, lakini ingawa anaongea kama utani pia.
Hapana. Hapana. Ni Yanga tu wanatamani baadhi ya wachezaji, yani wanatamani baadhi ya wachezaji waliokuwepo Simba. Unajua Simba sio kwamba haina wachezaji wazuri, wana wachezaji wazuri na bora. Ila wanachokipitia hivi sasa ndicho kinachowafanya wale wachezaji wasionyeshe yale makali. Lakini kwa mfano kama Yanga wakiwapata wale wachezaji, wakiwapeleka pale, subira vizuri, ni mawili, kufaulu ama kufeli, kama yalomkuta Chama. Simuona Chama alipoenda hakufanikiwa, lakini muona Mohamed Hussein Shabalala ameenda pale, unaona kakliki kaingia na kafanya nini? Kafanikiwa. Simula vizuri. Duniani kote mchezaji mzuri huwa anahitajika na klabu. Hata Simba wenyewe waliwahi kumfuata Pacome Zouzoua, waliwahi kuzungumza na Pacome. Simba waliwahi kuzungumza na Clement Mzize. Unajua hilo lakini
Hizo nanipa za ndani.
Simba waliwahi, yani walikuwa kwenye stage ya mwisho kabisa kumalizana na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo Simba na Yanga kutakiana wachezaji ni kitu cha nini? Cha kawaida. Yanga wanamtamani Elie Mpanzu, ni mchezaji mzuri, wanamtamani, unaona wanamtamani. Wanahisi kabisa tukichukua quality ya Elie Mpanzu Kibisawala tukiweka pale na Pacome Zouzoua hatuwezi kupata kitu bora zaidi. Ni kweli unaweza kupata kitu bora. Kwa hiyo mimi siwezi kuwashangaa Young Africans na Elie Mpanzu kutakiwa na Raja Casablanca. Mimi nafikiri ni sahihi, ni maisha yake. Na mimi naamini kwa sababu Elie Mpanzu sasa hivi ni lulu sokoni, anahitajika. Kama Simba wanapata ofa nzuri ya maana, ofa nzuri ya maana, wamwachie aondoke, kwa sababu mchezaji akishaona unamkatalia ofa ya kwanza, ofa ya pili, hata ile morali, ule uchu wa kupambana unafanya nini? Unaondoka. So umeona sasa hivi Elie Mpanzu Kibisawala inabidi wasome tu alama za manyakati. Elie Mpanzu Kibisawala, umeona sasa hivi fomu yake imetetereka kidogo. Wewe unafikiri kuna mambo mangapi inawezekana anayapitia, lakini yeye hataki kuyasema au hawezi kuyaweka hadharani kwa sababu anaogopa wale ni waajiri wake. Kwa ukiniuliza mimi kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala kutakiwa, nitakujibu ya kwamba yes, anatakiwa. Ni ndoto ya kila klabu kuwa na Elie Mpanzu Kibisawala. Ni ndoto ya kila klabu kuwa na mchezaji mzuri kama Elie Mpanzu Kibisawala, hata kama fomu yake imetetereka, lakini ukiwa naye Elie Mpanzu Kibisawala kwenye timu yako anakuongezea ubora.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa. Kabla tuweke nukta katika hilo, jana tumeshuhudia mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba, na kuna risiti moja ulizungumza kuhusiana na Libasse Gueye. Tumekiona kile ambacho amekizungumza, amekifanya kwenye mchezo wa jana.
Vipi, umemuonaje kile ambacho umekizungumza? Nimeona mashabiki ni kama sasa wanaanza kukuelewa.
Mimi nashukuru mashabiki wananielewa na wanajua jinsi ambavyo ninavyopambana kuwaletea hizi story, jaribu kuchimba ndani ili kuwaletea vitu ambavyo vina uhakika zaidi. Tangia siku ya kwanza mimi na wewe tunakutana, nilipotoa tetesi za Libasse Gueye kutakiwa na Simba Sports Club, nilikwambia Simba wamepata mali.
Nakumbuka ile.
Na nikakwambia kwamba kama Libasse Gueye ipo
Na ile clip ipo hapa hii. Hii hapa hii, ngoja tuisikilize kidogo.
Hebu isikilize kidogo kaka.
Libasse Gueye Simba Sports Club wamepata mtu wa maana.
Naam.
Tunza hii risiti, naomba unitunzie mimi risiti. Na akifanya vizuri pia naomba uirudie tena.
Uipost.
Tutaisikiliza pamoja. Wasikilize tena. Kwenye 1v1 ni muuaji. Ana kasi. Ana uwezo wa kutembea kwenye chaki mule. Akapenya penya tu. Wale mabeki wa pembeni nawaonea huruma sana kwa Libasse Gueye. Nawaonea huruma mno. Alafu ana uwezo pia wa kucheza nyuma ya mshambuliaji. Huo uwezo wa kupiga hizo penetration pass. Simba si walikuwa wanalia, mashabiki wa Simba walikuwa wanalia wanamtaka Pacome wao. Mimi namuona Libasse Gueye anakuja kuwa Pacome wao. Sasa fikiria huku Elie Mpanzu Kibisawala, huku Libasse Gueye. Ndio Simba inapaswa kuwa hivyo. Alafu nenda katafute kiungo mshambuliaji nyuma ya mshambuliaji mmoja fundi mwenye udambudambwi, waongezee pale Libasse Gueye, Mpanzu, alafu na huyo kiungo fundi.
Ndio nani sasa? Loemba huyo. Chama.
Wali nyama, biriani, pilau. Wana Simba watakula shushu sana.
Basi. Tumalize interview. Nisha kuhusiana na Libasse Gueye hapo kuna kingine naweza nikaongeza tena hapo.
Mwamba uliona mbali.
Yote niliyozungumza hapo kaka, kuna moja nimedanganya, hata kuna moja hapo nimedanganya.
Kaibuka mchezaji bora.
Kwenye chaki jana fullback wa Mashujaa kuna muda alikuwa anaomba maji, naombeni maji. Bwa mdogo anavyotembea kwenye kana kimguu chake kile cha kushoto kile kama anasugua CD vile. Kaka niliyoyaongea hapo.
Ukasema tunzeni risiti.
Uya, na nikasema kabisa jamani, tunzeni risiti, kama kuna uongo njooni mninyooshe mimi. We Kabwe muongo sana we. Kabwe unatuongopea sana. Njooni mniambie.
Waje sasa.
Waje na kama akifanya vizuri nipeni maua yangu kaka. Mechi ya kwanza tu ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Mwamba anafunga, mchezaji bora wa mechi. Nipeni maua yangu kabla sijafa jamani. Sio mpaka siku nimekufa ndio mwanze, Kabwe alikuwa noma sana.
Mwamba alikuwa anajua sana.
Mwamba alikuwa anajua sana. Nipeni maua yangu kabla sijafa.
Yule umemzungumzia kiungo mshambuliaji hapo, nani huyo sasa?
Mwamba Lusaka Chama.
Ile
Leo nilikaa naangalia ile mechi ya Simba na Mashujaa, mimi nikawa namwangalia Chama tu. Nikawa namwangalia Chama tu. Yaani ameleta utofauti gani kwenye klabu ya Simba? Unajua jana, kwa sababu nilikuwa naangalia mechi nzima jana. Lakini leo nilikuwa naangalia review ya ile mechi, nikawa namwangalia Chama nione ameleta utofauti gani pale. Kaka, utulivu pale mbele pametulia tuli kama maji ya mtungini. Tuli, Chama kapatuliza. Ile brain ya Chama kaka kuipata kwenye ligi yetu, itatuchukua miaka mingi sana kaka. Chama ule utulivu aliokuwa nao, uwezo wa kupiga pasi sahihi kaka ni mkubwa mno. Si unaona vizuri? Inawezekana kweli Chama hana ile energy aliyokuwa nayo huko nyuma. Inawezekana kweli Chama hawezi kufanya zaidi kama kile ambacho alichokifanya huko nyuma, lakini uwepo wake kiwanjani hivi sasa kwenye klabu ya Simba kwenye eneo la creation unaongeza kitu kikubwa sana kwa Simba Sports Club, tofauti na alipokuwa anacheza Jean Charles Ahoua, tofauti na alipokuwa anacheza Budo Mutale. Tukiwa kweli kabisa, Chama ana pasi zake fulani hivi za mauaji. Jana hakuhusika sana kwenye kutengeneza magoli wala kufunga, lakini nilikuwa naangalia movement zake mara kadhaa, alikuwa anaingia kwenye box anaomba, jamani leteni mpira hapa nifunge. Sometimes Anicet Oura, bwana mdogo Morsi Abraham, Libasse Gueye, Kibu Denis sometimes Kibu Denis jana amemnyima hadi assist nakumbuka. Subira vizuri. Walikuwa wanafanya maamuzi ambayo yalikuwa hayamfikii moja kwa moja kumalizia ile end product yake Chama. Alafu kuna mwamba mmoja anaitwa Enos Loemba. Sasa fikiria ile Simba, Anicet Oura, Enos Loemba anacheza double number 10 na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Alafu kulia Libasse Gueye, juu Jonathan Sowah, chini hapa chini wawekee Nabi Kamara ama wawekee Yusuf Kagoma.
Moto utawaka.
Ndicho ambacho nilichokuwa nakizungumza humu. Simba Sports Club wanahitaji watu wao, sio wachezaji wa kubahatisha bahatisha, kwa sababu ligi yetu sisi haihitaji uwe na timu tu, ezi timu, yani timu kama timu. Unahitaji kuwa na wachezaji bora kwenye kila eneo wanaoweza kukupa kitu tofauti. Anicet Oura anakupa hicho kitu tofauti, Chama anakupa hicho kitu tofauti, yule Libasse Gueye anakupa hicho kitu tofauti. Nisimzungumzie sana Enos Loemba kwa sababu nimemfuatilia mimi peke yangu. Mechi si zipo, si zinakuja kaka, tusubiri tumuone.
Ila anajua
Kaka anajua.
mali.
Mimi nilizungumza hapa, kama kuna dirisha ambalo Simba Sports Club wametuliza akili viongozi na wamewatendea haki pengine mashabiki zao, ni ile dirisha dogo. Sokoni hawajaenda kucheza cheza mayendo. Hawajaenda kucheza cheza mayendo, sokoni wameenda kuchukua wachezaji kweli.
Simba imesukwa upya.
Imesukwa upya. Kinachohitajika hivi sasa ni nandini chemistry. Kwa sababu wale wachezaji ni wapi? Unajua mtu kama Anicet ametoka Finland, Enos Loemba ametoka Kameruni, Chama alikuwa zake Singida, Libasse Gueye alikuwa kwao Senegal. Sijui umeelewa vizuri eh? Ndugu yetu Jonathan Sondo alikuwa Tanzania hapa, kina Yusuf Kagoma, kina Nabi Kamara alikuwa Tanzania hapa. Kwa hiyo wakija sasa wakielewana, kwa sababu sio kwenye mazoezi. Unajua binadamu na wacheza mpira wale professional kabisa ambao wana uwezo, haichukui muda mrefu sana kuelewana. Kama wote mna vipaji hivyo, mna uwezo mkubwa wa kiufundi kama walivyokuwa nao hivi sasa Simba. Simula vizuri. Haihitaji huo muda wa kwanza sijui kufanya. Mimi naamini soon as possible Simba akipata hiyo chemistry kaka mkubwa, moto utawaka. Cha msingi tu Simba wamekuwa na wachezaji wazuri, ila wamekuwa wakiathiriwa na adui mkubwa uongozi. Simba wamekuwa wakisajili wachezaji wazuri na bora, wamekuwa wakiathiriwa na adui mkubwa nani? Uongozi. Uongozi wamekuwa wakiwaharibu hao wachezaji, kwa sababu kuna wengine wanawasajili wao, inawezekana wakawa wanawaingia, wanajaribu kuwaingia na nini, kutaka kuifelisha klabu na kadhalika, lakini sometimes fedha na mambo mengine mengi. Lakini kama watatulia, wataunganisha nguvu moja, kama kauli mbiu yao inavyosema, Simba nguvu moja. Trust me my brother, tutapata ushindani mwingine mzuri zaidi kwenye ligi yetu, kwa sababu Yanga watakuwa bora, Simba watakuwa bora, Azam watakuwa bora. Uoni hapo moto unawaka? Moto unawaka. Alafu uoni kama kuna ladha fulani hivi tutaipata kwenye ligi yetu. Yaani unaipata Yanga bora, unaipata Simba bora, unaipata Azam bora. Can you imagine my brother ligi itakavyokuwa? Lakini unakutana timu zenye level ya kati kama JKT Tanzania, inakupa kaugumu fulani hivi bora. Mimi Singida wananikera, yani Singida wananikera. Walitakiwa na wenyewe kuwa na ugumu fulani hivi waulete yani. Unaipata Singida basi ni ina ugumu. Sio ugumu unakuwa upande mmoja tu alafu kwingine unakuwa mwepesi mwepesi, laini laini. Mchele mchele. Inakuwa sio sawa. Ugumu leta pote. Azam nenda kampe ugumu, Yanga kampe ugumu, Simba kampe ugumu. Hivyo unaionaje hiyo ligi? Naitamani Simba bora, naitamani Africans bora, naitamani Azam bora. Kaka.
Moto utawaka kwenye ligi yetu. Alafu kusio na makando kando, hao waamuzi wapuuzi wapuuzi wasituharibie ligi yetu. Waache ngoma ichezwe uwanjani. Wewe Ngwale.
Bwana Kabwe, kuna uhai wote ambao umeuona ndani ya klabu ya Simba kutokana na hili dirisha dogo ambalo limefanyika kwa muda mchache ambao umeona mechi ya ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia mechi ya Esperance de Tunis?
Yes. Yes, uhai upo. Baada ya hizi sajili kiukweli uhai upo na mimi nilikuwa nishapoteza imani na Simba kwa msimu huu kwenye mashindano ya kimataifa. Kwenye mechi tatu zilizobaki nikasema hapa Simba hatoboi tena kwa namna ambavyo alivyokuwa anacheza, kwa sababu mimi sikufichi na declare interest. Huwa naumia sana, huwa naumia mno Simba Yanga zikitoka kwenye hatua ya makundi ya mashindano ya CAF Champions League ama Confederation Cup, huwa naumia mno kwa sababu Yanga na Simba ni bidhaa adimu sokoni. Mimi nazipenda kwa sababu ni bidhaa adimu sokoni. Zikiwepo hata nchi inachangamka, stress zinaondoka. Akibaki Simba peke yake kuna muda uoni kama, yani kama kuna kitu kimemisi hivi. Uoni kama kuna kitu kinakuwa kimemisi. Akibaki Yanga peke yake uoni kama kuna kitu kimemisi hivi. Lakini wakiwepo wote wanapushiana, unajua zile. Mimi napenda huku kelele, unamsikia huku Mandala anazungumza, unamsikia huku Kevo anazungumza. Unamsikia huku sijui GB anamwaga sera, unamsikia huku Godi Yanga naye anamwaga sera. Uoni kama kuna changamka fulani hivi. Panakuwaga patamu hivi. Mimi ndo napenda vile. Alafu huku ukichambua ubora wa Yanga wanakusifia, ukichambua madhaifu yao, Yanga wamecheza vibaya, bora unakuta comment za matusi chini, watu wanakutokana wanasema ujumbe umefika. Ukija huku kwa Simba ukichambua vizuri watu wanakusifia, ukija kwa Yanga ukija kwa Simba pia ukichambua vibaya watu wanakusifia kaishanunuliwa na Engineer Hersi, basi mimi na enjoy pale. Sio vizuri?
Sawa sawa.
Mimi napenda hivyo. Kwa hiyo nilianza kukata tamaa baada ya kuona Simba amepoteza mechi tatu mfululizo. Lakini nilivyoona mechi ya jana nikaona kile kiwango Simba walichokionyesha Tunisia pale Stade Ahmad Agreb pale Rades Tunis. Bro, imani imeanza kurudi kwamba inawezekana Simba Lupaso pale Lupaso Simba Sports Club akamshughulisha vilivyo Esperance de Tunis. Mimi naamini inawezekana. Yaani kwa aina ya timu ambayo sasa hivi Simba wapo nayo, ikitokea wanapoteza basi ni bahati mbaya. Sio vizuri eh? Lakini kuna kitu mimi nakiona na hawapaswi kukiharibu. Ila kwa maana ya ubora wa kumfunga Esperance de Tunis Lupaso, Simba hivi sasa mimi nakiri na declare interest wanao. Kwa aina tu ya wachezaji waliokuwa nao. Una Anicet Oura, una Chama, una Libasse Gueye, una mtu kama Jonathan Sowah, Suleiman Mwalimu, Yusuf Kagoma, Nabi Kamara, sijui na kina Rushine Rock. Ushinde kweli kuwashughulisha pale Lupaso Esperance de Tunis. Ujue Simba ina quality tofauti kabisa na mwanzo. Ukiangalia Simba ujue nje mtu ndani mtu. Ushinde kweli kuishughulisha pale Esperance de Tunis Lupaso pale. Itakuwa ni aibu sana kiukweli. Ila imani yangu mimi inaniambia kwamba Simba Sports Club mechi dhidi ya Esperance de Tunis inaweza ikawa ni turn point yao ya kwenda kutafuta hatua ya robo finali. Hata kama hawatafanikiwa, lakini alama tatu za mwanzo wanazipata pale dhidi ya Esperance de Tunis siku ya Jumapili Lupaso Simba Sports Club, kwa kile ambacho nilichokiona kwa wachezaji na kikosi ambacho kimebustiwa hivi sasa. Huo ndio uhalisia. Naona kabisa, naona.